Wakazi wa Jimbo la Ndanda wilaya ya Masasi mkoani Mtwara wameendelea kulalamikia tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama, jambo linalopelekea wananchi kutembea umbali mrefu kutafuta maji kwenye bwawa la Demuni ambayo nayo siyo salama kutokana na kutumika na binadamu pamoja na wanyama. Changamoto hiyo ya maji imekuwa ya muda mrefu na kuonekana kushindwa kutatuliwa na viongozi wa serikali licha ya tatizo hilo kujulikana. Mwandishi wa Mwananchi Digital Aika Kimaro ametembelea katika jimbo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Bwawa hili linategemewa na vijiji vitano vya wilaya Masasi jimbo la Ndanda ambavyo ni Lukuledi A na B, Mpanyani, Mkolopola pamoja na Mraushi ambavyo vyote vinakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, jambo ambalo linaathiri wakazi wa vijiji hivyo kwa kipindi kirefu sasa, ingawa bado wanalazimika kununua maji hayo kwa shilingi 500 kwa dumu lenye ujazo wa lita 20. Baadhi ya wananchi wanasema tatizo hilo linaonekana kuzoeleka sasa kutokana na kushindwa kufanyiwa kazi, lakini pia zahanati ya eneo hilo inaonekana kuathirika kutokana na kukosekana kwa maji safi na salama, hivyo kutegemea maji ya mvua ambayo yanapatikana kwa msimu.
Hapa shida ya maji ndo kama hivi unavyoona, maji yake ndo kama hivyo, hayana ustaarabu, yani uchafu tu. Tuna shida ya maji sana bwana. Maji haya tunatumia watu wengi, Mkurupilo, Ndomoni, Nambawala, Ndraushi yanatumika hapa pa maji haya.
Kwa habari ya maji pale inakuwa gumzo kidogo, kwa sababu ni hivyo, wapo wengine walemavu, wapo wengine vikongwe. Kwa hiyo kufika huku pana umbali hapa kidogo, inakuwa ni shida kwao, inawalazimu tuwauzie maji dumu moja shilingi 500 la lita, ujazo wa lita 20.
Sisi wenyewe wafanyakazi, wagonjwa pamoja na wauguzi huwa wanatafuta maji kwa bahati bahati tu. Tunayo maji ya visima, lakini sasa hayachukui muda mrefu kuisha. Sasa inapokwisha utakuta tunatafuta pembeni pembeni maji ya kuokota okota. Kwa hiyo ni shida mojawapo hiyo ni ya maji.
Zingatia tuna huduma ya mama na mtoto kule, tuna maternity tunazalisha. Kwa hiyo sasa tunatumia tu maji ya mvua ambayo tulinunua masinki, lakini sasa hayatoshelezi kwa mwaka mzima. Kwa hiyo relative wa wagonjwa maji ya matumizi yao wanaenda kuchota Demuni kule safi. Maji ni machafu sana, hayafai, sio safi na salama.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Ndanda Cecil Mwambe alitembelea eneo la bwawa hilo na kujionea uharibifu wa mazingira na kuahidi kulifanya kazi kwa kujenga mabomba ya kuvuta maji ili kuepuka wananchi kuingia ndani ya maji na kuyachafua zaidi.
Sababu sasa hivi ukiangalia huku yanakotokea maji kumekuwa na uchafu mkubwa sana. Kwa hiyo nitakuja wakati fulani tuweze kupanda miti kule pembeni kwa ajili ya kulinda chanzo chetu cha maji. Lakini pia tutakuja tufike wakati tushauriane kwamba hamna haja ya watu kutoka kule juu na kufuata haya maji huku chini yaliko. Tutengeneze miundombinu bora kiasi kwamba kila mtu aweze kupata maji kutokea kule badala ya kushuka mpaka huko, kwa sababu tunasababisha mmomonyoko wa ardhi katika eneo hili. Sawa sawa ndugu yangu?
Ndio.
Ili baada ya muda jinsi tutakavyokuwa tunakwenda, basi tutafute suluhisho la kudumu la maji badala tena kutumia maji ya bwawa na vitu kama hivyo, kwa sababu hapa karibu kumepita maji yanayotoka Ndanda kuelekea Nachingwea, ni swala tu la kuvuta yale maji na kuyaleta hapa karibu.